Nani namwambia hivi, namwamini sana mganga wangu na atafanya jambo katika ndoa yangu. Naamini katika hiyo.
Kwani mganga sijaelewa. Kwani yes. Tunaendelea kupiga stori na Eliza pamoja na mganga. Hatimaye Eliza amefika kwa mtaalamu. Kama ambavyo unaona, kama ambavyo unatazama mbele ya mbele ya kifaa chako ambacho unatumia kuangalia wakati huu hapa mtazamaji. Nikuombe kama hujasubscribe bandugu, hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii ili usipitwe na taarifa zetu au habari zetu kila tunapokuwekea. Kwanza mimi niseme asante mganga kwa wema wako.
Asante. Nashukuru pia na wewe kwa kushukuru.
Ni mtu muelewa sana, pia tulimfuata Eliza naye ameelewa.
Sawa sawa, na mimi nimefurahi kwa sababu nilisema kama binti hajanilipa pesa. Nimeshukuru mmeenda mmemwambia na yeye amegundua kweli hakunilipa, amekuja. Nashukuru binti mimi nafurahi sana mtu akijua makosa na akikiri, kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu, nina makosa, ila mtu akikiri namsamehe. Kama amekiri amekuja kulipa kiasi, hata kama ni kidogo ambacho nilimpangia, mimi nashukuru. Hata kwa ujio wake tu angeniambia mzee, mimi sina kitu, mimi ningemsikiliza.
Eliza, mtaalamu alikuwa ametulalamikia kwamba amekutibia na mwisho wa siku hujawa umempa kile kitu ambacho mmekubaliana baada ya kufanikiwa jambo lako. Labda kitu gani ambacho kilikuwa kinakukwamisha kumletea lake mtaalamu?
Kusema kweli labda shida za kimaisha tu, uwezo ulikuwa mdogo na pia hela aliyokuwa ameitaja ilikuwa ni chini ya kiasi ambacho ninacho mimi hapa. Kwa hiyo nilikuwa sijamdhulumu, nilikuja kumuelekeza ukweli, sijamdhulumu, bali nilikuwa na kiasi kidogo na nilikuwa nawekeza ili kitimie kile kiasi ambacho alinitajia nije nimpe mganga.
Vipi, amekusaidia lakini kwa namna moja au nyingine?
Yeah, namshukuru sana, amenisaidia na mambo yangu yanaenda sawa.
Unamnyosha vizuri Sasha.
Kidogo tu, lakini mwenyewe kashaona kabisa hii ngoma ngumu. Namwambia hivi, namwamini sana mganga wangu na atafanya jambo katika ndoa yangu. Naamini katika hiyo.
Kwani mganga sijaelewa. Kwani huyu hapa ulitaka apendwe na mwanaume lakini umesema hukujua kama ni mume wa mtu. Mbona bado kama kuna biashara mnaendelea kuifanya mtaalamu?
Hapana, nilisema vile, lakini kwa sababu nilivyoona mambo yanachanganya katika mitandao humu, nikaona kwamba yule mwanamke amekuja, kwa sababu sikujua sasa kwamba nani alikuwa na haki, lakini nimekuja kugundua yule mwanamke wa Oman ni kwamba alikuwa anafanya mawasiliano na huku wakati huyu tayari ameshaolewa, yani tayari alikuwa yeye yule alikuwa anataka kuharibu mahusiano ya huyu na Frank. Kwa hiyo sasa nikaona kwamba mwenye haki ni huyu. Kwa hiyo haki yake ameipata na yule haki yake ni mali, na kwa sababu aliyemtapeli zile mali, hayo aliyemdhulumu sio huyu, ni Frank. Frank ndo kamtapeli nani? Sasha. Kwa hiyo huyu angetapeliwa nani? Frank. Yani kwamba Frank angeenda kwa Sasha, huyu angekuwa ametapeliwa pia. Kwa hiyo sasa hivi hakuna aliyetapeliwa. Kwa hiyo labda na huyu binti akiendelea kusema chochote kuhusu huyu, nitamfanya kitu kibaya, ila yeye atulie, ameshapata mali zake, atulie, afanye mambo yake ambayo yeye anaona yapo sawa, lakini kama akiendelea kufanya mambo ya ajabu, na yeye nitamnyamazisha.
Vipi Eliza, labda umesha mwelekeza mganga kama sasa hivi na ujauzito ili Sasha sija akafanya maajabu mengine huko?
Yeah, nimemwambia kila kitu, unajua mficha maradhi kifo mumbue. Kwa hiyo nimemueleza kila kitu kwamba mganga, mimi nipo hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia sawa, hamna shida, na pia ananisaidia hata kulinda kiumbe changu ambacho kipo tumboni. Ukachana na Mwenyezi Mungu, pia yeye mwenyewe ananisaidia. Maana maadui ni wengi sana, na kupitia hili unakuta mtu unaonekana mjamzito sio vizuri kuonekana kwa watu wengi. Unakuta mtu anaweza akakutumia tu anilia kimbola, mtoto unakuta akashindwa kuzaliwa kwa wakati, au akashindwa kuzaliwa, au mimba ikaharibika. Kwa mambo kama hayo huwa yanatokea. Kwa namwamini mganga wangu atanisaidia mwanzo mpaka mwisho wa mimba yangu.
Ameshakupa labda dawa zozote ambazo umeshazitumia mpaka sasa hivi?
Kuhusu mimba hajanipa dawa kwa sababu mimba yangu haina matatizo. Labda ikija kupata matatizo ndo nitakuja kumuomba msaada wa mimba. Ila saizi tunajadili tu kuhusu mambo ya mpenzi wangu nani, Frank.
Kwa hivyo vitu ambavyo vimetokea.
Ndio.
Mtazamaji bwana, ujue dunia hii ina vitu vingi sana ambavyo pengine kwa haraka haraka ukifikiria, naona watu wateja wanapiga simu.
Hapana, hawa ni ndugu zangu tu. Ngoja nimpokelee nimwambie. Halo. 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 Safi.
Naomba nitakupigia. Ni ndugu yangu huyo.
Kumbe bwana mtaalamu ana simu na kazini kwake anakuwa na simu muda wote. Upendi labda kutumia simu kubwa hizi touch?
Simu kubwa sina kwa sababu nashinda sana huku na mtandao unasumbua, ninayo, lakini muda mwingi simu kama hizi ndogo kwa maeneo haya kama ulivyoyaona ndio network inashika, ila simu kubwa sio kwamba sina, ninayo. Ndio maana haya mambo yanayoendelea duniani na nayapata, kwa sababu wewe unaweza ukahisi labda kwa nini nitumie hivi, lakini hizi pia waliotumia wana siri kubwa pia, wapo katika ulimwengu wa vitu vya kufikirika, ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hizi simu natumia vizuri tu.
Vipi Eliza, kipindi unakuja kwa mtaalamu umemwaga Frenk au umetoroka tena?
Mume wangu mimi huwa namwambia ukweli kwamba ninapoenda ni sehemu fulani, ananiambia sawa nenda, lakini kuwa tu makini. Hivyo kwa hiyo anajua sehemu ambayo nilipo mke wake na anajua kila kitu, sababu mume wangu mimi kama nilivyoongea mara ya kwanza tunashare kila kitu mpaka simu zetu zimeungana. Kwamba meseji yake ni ya kwangu na ya kwangu ni ya kwake. Anachochati yeye lazima nikione, anayeongea naye lazima nisikie.
Vipi labda yeye alisha kufika hapa kwa mtaalamu?
Ya, niliwahi kuja naye mara ya kwanza. Tulishawahi kuja naye, tulikuwa tuna matatizo fulani hivi. Tukawa tumekuja naye, tukawa tumeongea na mzee akatusaidia vizuri. Na nisiwe muongo, mzee huyu anajua kutibia na dawa za ukweli, sio matapeli kama matapeli wengine.
Mtazamaji bwana, ujue dunia hii ina miungu ya aina mbili. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye aliumba ardhi na dunia kwa siku 7, lakini pia kuna miungu ambayo tulirithishwa na mababu zetu pamoja na mizimu ya kwetu. So hapa tunazungumzia kwenye hiyo mizimu ambayo ilirithishwa, kama ambavyo mtaalamu aliweza kulisi mizimu hiyo ambayo mpaka sasa hivi anaendelea kusaidia watu. Sijui unaweza ukamruhusu mtaalamu Eliza atoke kidogo, labda umtengenezee kama kuna namna umtengenezee kabisa, ili na kuna kitu nataka tuongee jambo tu mimi na wewe, ili watazamaji waweze kujua akiwa Eliza hayupo.
Sawa, haina shida.
Basi mtoe Eliza. Hivyo ndivyo ambavyo unaona Eliza anatolewa na mtaalamu. Kwa mtaalamu utoke tu kizembe, kwa mtaalamu utoke tu kizembe, kuna namna ambavyo
Binti, uende ukafanye mambo yako yaende vizuri, na hakuna roho ya husda yoyote itakayokupata. Na kama hawa ambao wanaona mali zao zimechukuliwa, labda wakaleta chochote kwako, wakufanyie chochote kinachohusu nguvu ya giza kwako, hakitakupata. Binti, uende salama. Nimeshukuru sana umekuja kukiri na kutoa shukrani. Binti, na kuomba uende, utatembea salama.
hivyo ndivyo ambavyo Eliza anaondoka, bidada jasiri, bidada shupavu kabisa, bidada ambaye kiukweli ukimwangalia ni mtu ambaye anajiamini kwa namna ambavyo mtaalamu amefanya. Cha muhimu ndugu, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na updates zetu. Enjoy your time. Chao na bye bye. Nakupenda sana.